Kuhudhuria mkutano huu kwa wingi sana, tujipigie makofi. Mimi kwa majina naitwa Mariam Jason Kabuje, ni diwani viti maalum wa jiji la Mbeya, natokea Ilomba. Dul Mohamed ni meya wangu wa wilaya hii ya Mbeya mjini. Kwa hiyo nimekuja kumuunga mkono bosi wangu. Isanga mmetisha kwa sababu mmesababisha meya. Na niwaombe kitu kimoja tu kwamba tunaomba mturudishie Dulu. Sisi kwenye baraza la madiwani tunamhitaji Dulu kwa sababu Dulu anakwenda na wakati. Katika kipindi cha Dulu, Issa Mohamed ndio tumeweza kujenga ile City Park, kitega uchumi chenye nguvu sana ambacho ni kivutio toka sehemu mbalimbali wanakuja kujifunza kwake. Tumpigie makofi na vigelegele. Sasa sisi tunaomba mtuletee Dulu ili aendelee pale alipoishia. Kwa sababu kama Dulu alipanga kuleta taa za kuwakawaka pale, akija mwingine ataweka taa za kufifia. Uongo uongo. Kwa hiyo mimi nisipoteze muda kwa sababu najua madiwani.
Wanaisanga tumeshampaka mafuta ndugu yetu Dulu Issa Mohamed kwa ajili ya 2025. Sawa ndugu zangu, neno la Bwana limesimama juu yake pale.
Wow. Oh.
Neno la Bwana limesimama pale, kwa tutoke naye kwa pamoja ndugu zangu, kwa sababu ana kibali machoni pa Bwana.
Amina.
Asante. Lakini jambo la pili ndugu zangu Wanaisanga, nataka kusema hivi. Pamekuwa na dhana fulani kipita katika baadhi ya kata, na wenzetu hao wanasema kwamba ni serikali imejenga hizi barabara. Serikali iko hewani, manake kuna watu wanafanya hizo kazi. Hii barabara mnaiona hii hapa ndugu zangu, hii barabara ya Mbwiga, Mheshimiwa ni mstahiki meya wetu, lakini anapohitaji maendeleo lazima apite kwenye baraza la madiwani, tumpe kibali. Ndio haya yanafanyika maendeleo. Mheshimiwa mstahiki meya, nakushukuru sana katika haya maendeleo ambayo yanaonekana kata ya Isanga. Ndugu zangu, haya mambo yanapokuja kwa kuangalia hivi hivi ni mepesi. Unapohitaji maembe katika mti, ni lazima uende katika ule mti ukatikise upate maembe mazuri. Uongo ndugu zangu? Ndicho kinachofanyika. Mheshimiwa anatusimamia sisi madiwani wake, ndio maana hata maendeleo yanaonekana. Ukienda pale kati ya Rwanda pamejaa, nimekimbiza vumbi vya kutosha. Na hapa naamini tukimrudisha tena ndugu yetu Dulu Issa Mohamed, hii barabara inakwenda kukimbia vumbi mwanzo mwisho. Na basi Mungu.
Kama walivyozungumza wenzangu, ni kata iliyosababisha tuwe na meya wa jiji la Mbeya. Niwapongeze sana ndugu zangu wa Isanga kwa kutuletea hawa madiwani wawili. Ni madiwani mahiri sana wanaoleta chachu kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya. Nami naungana na wengine wote kwa yale yote waliosema kwamba bado tuna kazi na mstahiki Meya Duru Mohamed Issa. Unapomzungumzia Duru Mohamed Issa, unazungumzia jiji la Mbeya linalotambulika Tanzania nzima, CCM oye! Lakini wana Mbeya, majimbo yamegawanyika. Tuna majimbo mawili sasa, ambalo jimbo la Uyole aliyekuwa mbunge wetu kipenzi chetu Tulia Ackson Mwansasu ataenda kugombea huko. Kazi tuliyobakiwa nayo ni kuomba Mungu atusaidie tupate mbunge sahihi, sio bora mbunge. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mambo yote mazuri yanaanzia huku kwetu, kwenu mabalozi, wenye viti, wajumbe, wananchi na wazee wangu wakeleketwa na waona kule nyuma. Nyie ndiyo mtakaosababisha jimbo la Mbeya lipate kiongozi bora. Tutakapokuwa tunapata mbunge sahihi, basi tunategemea kwenye kata ya Isanga tupate diwani sahihi ambaye ni Duru Mohamed Issa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wasisi oye! Mabalozi oye! Makatibu oye! Duru Mohamed Issa oye!
Mmepata majembe kweli kweli. Duru Imesababisha Bwana Duru Mohamed Issa na sisi tukamuone ili apate umea. Ni meya mahiri, ni meya shujaa katika uongozi wao wa mamea huko. Ni kiongozi katika mkoa wa Mbeya, mamea wote yeye ndo mwenyekiti wao. Lakini bado kuna nafasi nyingine nafikiri ataitaja mwenyewe, naye ni kiongozi huko ngazi ya taifa. Lakini mliosababisha yote hayo ni nyinyi wana Isanga. Leo hii hata sisi madiwani wenzake tunatembea kifua mbele kwa ajili ya nyinyi ndugu zetu mliosababisha ile tiki moja ikasababisha yote hayo. CCM oye! Sasa ngoja niwaambie kitu wana Isanga. Duru Mohamed Issa, sisi madiwani wenzake bado tuna kazi naye. Chonde tunawaomba, chonde chonde chonde, mturudishie Duru Mohamed Issa ili na sisi tuwe na kazi naye. Hebu mniahidi mtakao mpa kula atakaporudi, mniahidi. Nyosheni mkono namna hii. Naona tunaongea lugha moja. Nashukuru sana kwa sababu
Florence Ismaili Mwakanyamale ni diwani viti maalum natokea kata ya Sisimba, lakini ni diwani wa kata zote 36 ikiwemo na Isanga. Kama wenzangu walivyosema na makatibu wetu mmewasikia na mheshimiwa diwani waliopita, sisi tumekuja kumuunga mkono bosi wetu katika mkutano huu na kueleza kwamba huyu baba Isanga mmepata bahati. Sawa jamani? Yaani ni kiongozi ambaye ana moyo mweupe kama alivyo mweupe. Yaani hajali kwamba kata ya Isanga yeye ni meya, amesababisha maendeleo jiji nzima la Mbeya. Kata 36 zote zinawaka kwa sababu ya upendo wa Duru Issa Mohamed. Alikuwa analeta maendeleo huku anagawa na kata zingine kote kwa madiwani wote. CCM safi! Mmeona mengi amefanya hapa, zahanati kaleta Isanga, kuna mambo mengi. Unaona, sasa tumpe heshima yake, tumpe miaka 5 atufanyie makubwa tena. Kata ya Isanga itakuwa wilaya ndogo. Tena sio Isanga tu, Mbeya nzima itang'alang'ala. Sisi tunampenda sana huyu kaka na mmemuombea, alikuwa amepata matatizo, yuko huko kugua, lakini Isanga mliomba. Mliomba kwa Mungu kusudi arudi. Sasa tumrudishe tena makula mengi mengi. Amemheshimisha mpaka mbunge wetu Mheshimiwa Tulia. Tulia anapata.
Ahidi uongo uongo. Mheshimiwa diwani aliahidi barabara ya Mbwiga kataiweka lami pamoja na taa zake. Tumeiona na inaendelea. Zaidi ya milioni 800 imelala hapo kwenye barabara hii hapa mpaka kuja kumalizika pale. Swala la pili, kituo cha afya si mmekiona? Na kinaenda kupandishwa hali inakuwa kituo cha afya kutoka zahanati kituo cha afya. Tumeona? Pili, mmeiona ofisi ya kata ya serikali. Aliahidi na ametekeleza. Uongo uongo. Kwa hiyo diwani tena bado tupo naye sana. Wana Isanga, itakapofika Oktoba, naomba msituangushe. Lazima tukatie tiki kwa Mama Samia, tiki kwa Dr. Tulia, tiki kwa Duru Issa Mohamed. CCM oye! CCM oye! Mama Samia! Mama Samia! Dr. Tulia! Mimi mwenyewe bado nipo sana. CCM oye! Wana Isanga, nawaomba kama mlivyotutuma sisi halmashauri mwaka 2020, tunaomba tena mtutume tena tukamalizie pale tulipoishia. Tuna mambo mengi ya kuyafanya kwenye kata ya Isanga hii. Tunawaomba mturudishie tena Duru Issa Mohamed ili maendeleo yaendelee kuja Isanga. Tumekaa muda mrefu Isanga tukiwa hatuna maendeleo, lakini ndani ya miaka 5 ya mheshimiwa diwani wetu tumeona.
Ingawa alichelewa lakini amefanya. Ahadi zote ameshatimiza. CCM oye! CCM oye! Nyie wenyewe mashahidi, shule ya msingi Isanga, Ilolo na sekondari Ligamba. Mmeona kuna vyoo, madarasa yameshakarabatiwa. Nani kama Issa Dulu Mohamed? CCM oye! Oktoba! Oktoba! CCM oye! Nawashukuru sana Wanaisanga.
Naitwa Christopher Ndendekisye, ni mkurugenzi wa chuo cha True Road Safirisha. Sisi tuna kozi sita. Ya kwanza fashion designing, ya pili cosmetology ambayo ina maeneo mawili hair dressing lakini pia na beauty, ya tatu hotel management, ya nne tunafundisha upande wa magari kuendesha, na haya ni magari makubwa, malori na gari za abiria. Ya tano ni kozi ya ujenzi wa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunaita construction and crafts. Ya sita ni mambo ya biashara kwa maana business studies. Sisi tupo Ilala Boma, Dar es Salaam, karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Hosteli ni bure kabisa kwa wale ambao wanatoka mbali. Asanteni.